Jilaumu sana mwanangu. Naomba ukae chini mwanangu. Kuna kitu nahitaji kukuambia. Matatizo yote haya ameyataka babako. Aliniua mimi kwa tamaa zake za kutaka mali zangu. Tena akishirikiana na rafiki yake ambaye ni babake mke wako, mkwe wako.
Mama, hii inawezekana vipi mama? Mbona sikuelewi? Mama, kila kitu changu sasa hivi mimi hakipo sawa. Na unaposema hivyo unazidi kunichanganya.
Brian mwanangu, muda sio mrefu kila kitu kitakaa sawa. Lakini baba yako ameniua.
Mama. Mama. Mama.
Wifi. Wifi.
Karibuni.
Asante.
Vipi? Chumba chako kimejaa au? Maana naona umelala nje na mabegi yako. Kuna shida gani tena dada?
Kakeno amenifukuza ndani toka jana usiku. Na kwa usiku ule nisingeweza kwenda popote. Kwa hiyo nikaamua kulala hapa. Na sio kunifukuza tu, hadi talaka amenipa tena ikiwa nusu.
Toba.
Yaani kaka Brian sasa hivi kaa kama amechanganyikiwa, sijui hata ana nini. Umvumilie tu wifi yangu. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Mimi nimekuja kuongea naye kuhusu swala langu, lakini pia nitazungumza naye kuhusu swala lako ili mambo yaishe.
Sawa, nitashukuru. Lakini sidhani kama atakuelewa, kwa sababu hataki kumsikiliza mtu yoyote na hajanipa nafasi hata kumsikiliza. Kwa hiyo hivi, ongea tu shida zako, ameshaamua kuniacha, mwache.
Mimi ninachoamini kaka Brian ana mapenzi sana na wewe. Yaani matatizo tu yanaingilia hapa katikati. Tajaribu kuongea naye.
Sawa.
Sawa, uzidi kupambana wifi yangu, usikate tamaa. Mimi nahitaji familia irudi kuwa pamoja tena.
Sasa akitukuta hapa, sitakuwa shida akifungua mlango akiniona.
Hapa ngoja mkae kwa hivi ili mimi nimgongee mlango.
Sawa.
Shikamoo kaka.
Marahaba, vipi?
Safi.
Karibu.
Asante. Kaka, nimekuja hapa, naomba unisamehe. Sikudhamiria kukudhalilisha kakaangu.
Mdogo wangu, nashukuru sana Michelle ulichokifanya. Mimi nimeshakusamehe tayari. Wewe umetambua kosa lako na umekuja kukiri kuomba msamaha.
Lakini kaka, hukutakiwa kufika mpaka hatua kumuua mtu.
Mdogo wangu, hata mimi sikukusudia hivyo. Yaani nilivyotoka pale mimi nimemvuta tu namsogeza pembeni, lakini nimeshangaa anagugumia mpaka umauti umemfika. Yaani mtu ambaye amegugumia kama sijui alikuwa anakabwa na kitu gani, lakini mimi sikumgusa. Nilimvuta tu pembeni basi. Wala sikuwa na dhamira ya kumuua, ni mshikaji wangu na unajua.
Sasa kama hujamuua wewe, atakuwa amemuua nani?
Kweli kwa muda ule kulikuwa hakuna mtu ambaye ametuona. Ila sina uhakika sana. Je, wewe ulipokuwa unatoka kwenda kwake, haukumwaga mtu yoyote na kumpa taarifa kwamba unaenda pale? Au baada ya kutoka pale hakuna mtu yoyote ambaye umeongea naye ukamwambia kwamba mimi nilikuwepo pale?
Wakati naenda sijampa mtu taarifa, lakini uzuri ni kwamba pale hakukuwa na mtu, kwa hakuna aliyetuona pale. Lakini nilivyotoka ilibidi nimuelezee Vishi.
Sasa nimeshajiingiza kwenye utumwa mdogo wangu. Vipi siku moja Vishi akija ukawa umemkwaza? Sitaongea kila kitu, sitaishi wapi?
Lakini Vishi mimi yule namwamini, hawezi kumwambia mtu yoyote, hasa kikiwa ni kitu ambacho kinanihusu mimi.
Ni bora niongee na Vishi kujihakikishia usalama. Acha mimi nizungumze naye.
Sawa, nilikuja naye yupo nje.
Umekuja naye nje hapo?
Ndio.
Sawa, basi ngoja nikaongee naye.
Lakini kaka, kabla sijasahau, naomba umsamehe wifi yangu ili familia iwe pamoja tena.
Wewe bado mdogo, huwezi kuelewa hali ninayopitia kwa sasa.
Kaka, sina udogo huo. Wakati nimemkuta wifi yangu amelala hapo mlangoni.
Ina maana huyu mwanamke hajaondoka, amelala nje hapo?
Amelala mlangoni, na ndio maana nakwambia sina udogo huo wa kushindwa kutambua vitu.
Acha nimfuate.
Kaka, matatizo bado ni mengi, ni bora tu msamehe wifi ili muyatatue kwa pamoja.
Wewe hujui ni kwa nini namchukia huyu binti. Na ili hali wewe ukijua unaweza ukamchukia mara 100 mimi ninavyomchukia.
Kaka, mbona sikuelewi? Ni kitu gani hicho ambacho kinaniweza kikanifanya mimi nikamchukia mara mia?
Hivi unajua baba yake na babangu walishirikiana kumuua mama yetu?
Kakangu wewe, hapana. Hayo mambo unayatolea wapi? Isije kuwa kuna mtu amekusimulia. Maana toka mama amefariki, baba yetu ndo ametulea mpaka tumefikia hapa. Leo inakuwaje unampa tuhuma za mauaji? Siamini.
Mdogo wangu, amini usiamini, ila ukweli ndio huo.
Sawa, hata kama tukisema ndio baba na babake walishirikiana. Sasa yeye wifi anaingiaje hapo? Kwa nini unamhukumu kwenye makosa ambayo sio ya kwake? Na isitoshe kama mama kufariki ameshafariki. Mimi ninachoona ni bora tu umsamehe ili tusije tukapoteza vitu viwili kwa wakati mmoja. Unavyomfukuza wifi, mama atarudi? Utarudisha uhai wake? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni bora umsamehe tu, maisha yaendelee.
Sawa. Nahitaji unipe muda nifikirie hili kwanza.
Sawa, na utafakari kwa makini, tusije kupoteza vitu viwili kwa wakati mmoja.
Sawa.
Vipi, amekubali?
Kasema tumpe muda, lakini nadhani atafanya maamuzi sahihi.
Huyu hawezi kubali, mimi najua tu.
Hata usikate tamaa, kwa nilivyoongea naye, kwa alivyo, atakusamehe.
Sawa.
Tuondoke.
Mideko. Au basi. Yuko wapi? Yuko wapi mara mwenzio alokosa busara? Kwa umemficha au sio?
Hivi mwanaume ana shida gani? Mbona sikuelewi? Nimetoka nyumbani kuja kutafuta huku amani, lakini bado unanifuatilia. Lengo lako ni nini? Unataka nifete?
Unanichukuliaje kwani? Unaona mimi mjinga? Mimi sina akili.
Na hilo koti ni la nani?
Hivi unanichukuliaje mimi wewe? Hili koti ni koti la rafiki yangu. Nilikuwa nasikia baridi sana, hivyo kwa huruma yake akaamua kunipa koti nivae. Nimekataa.
Sawa.
Hivyo una matatizo gani? Mi nimekutoka kwenu, nimekuleta hapa nikuhifadhi kama rafiki yangu, na wewe umetoka huko umeenda kumleta wifi yako umemweka hapa hapa. Ah, mimi naelewa watoto yatima hapa. Unajua fikra kwamba mama yangu amesafiri. Vipi akaja kwa ghafla akamkuta huyu mtu mzima hapa? Mimi naelea.
Naomba nisaidie Vishi. Unajua kabisa nisingeweza kumwacha wifi yangu kwenye hali kama ile, lakini ndani ya siku 2 tu nitajitahidi awe ameondoka, tutaenda nyumbani.
Sikia Shani, nakupa siku hizi mbili tu, naomba huyu mtu wako aondoke. Sawa?
Sawa, nitajitahidi ndani ya hizi siku 2 tuwe tumerudi nyumbani. Nitajitahidi sana kumshawishi kaka yangu, hata usijali. Acha kununa, cheka basi.
Nimefika hapo uliponielekeza.
Sasa kwa nini mmefika wawili? Mbona unanikosea sana? Na si nimekwambia nimeoa wewe au? Au unataka mke wangu ajue kwamba jana nililala na wewe? Eti?
Huyu kajuaje kama tumekuja wawili?
Mideko, huu ni mtaa wake, hilo ni jambo la kawaida sana kwake, na kama kakwambia kaoa, basi atakuwa makini na jambo lake. Mi nadhani atakuwa na kuchallenge tu.
Natamani sana nifike nyumbani kwako.
Usijali, nyumbani kwangu mimi utafika. Yaani iwe isiwe, nyumbani mimi utafika. Na wala nyumbani kwangu hapana gharama yoyote. Mimi nimejengewa na ndugu, jamaa na marafiki. Kwa usijali, ipo siku na wewe utafika.
Mume wangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe, sitaweza kurudia kosa. Tafadhali mume wangu, naomba unisamehe. Tafadhali, naomba unisamehe, siwezi kuishi peke yangu. Tazama naishi kwa watu. Naomba turudi wote nyumbani. Nisamehe mume wangu, sitaweza kurudia kosa. Nimejifunza.
Nimefanya kosa.
Ndiyo, nimetambua.
Nifuate begi langu tuondoke wote.
Kaka, na mimi naomba twende wote nyumbani.
Mwana wiki yako anavyodeka.
Ndiyo, tuondoke naye, mimi nimemzoea.
Leo tumemzoea.
Nimemzoea ndiyo.
Haya, tunaondoka wote.
Vishi. Asante, sisi tunaondoka.
Haya, bye.
Kweli Vishi?
Bye, karibu.
Asante. Tuondokeni ndani.
Mwambie mkeo arudishe hazina yetu, ndipo mtakapoepuka na haya matatizo.
Twende bana. Kwani nyinyi mna matatizo gani?
La sivyo mtaona cha moto.
Tuondokeni.
Ni vitu gani vya watu ambao umevichukua?
Koti langu la Mideko, Koti la kipekee sana kwangu, naomba lipewe heshima yake.
Na baada ya hapo ndo akaanza kunitokea tokea. Mama! Mama! Mama!
Be.
Mama, huko na koti langu hapa limeenda wapi?
Ah, si utafute tu hapo hapo.
Pole sana mke wangu. Hata mimi pia kuna mauzauza yamenitokea mengi sana hapa nyumbani kipindi haupo.
Usirudi hapa.
Yaani nitokea mauzauza koti likaruka likaondoka. Vile vimani nimevihifadhi pale.
Ah, asante sana. Kwa sababu hivyo ndio vinavyohitajika na hilo koti. Nahisi tukirudisha hivyo vitu, sidhani kama ataendelea kunifuatilia tena.
Kaka, poleni sana kwa hayo mambo mliopitia. Kumbe wakati wote mlikuwa mnateseka hivyo. Na nachoshukuru Mungu, sasa hivi mko tena pamoja. Poleni sana.
Nashukuru mdogo wangu. Ila sasa ndo tujajua tunavirudishaje hivyo vitu. Unajua ni bora ungekuwa unajua tu mtu yuko sehemu fulani unachukua unampelekea. Au unajua popote anapoishi.
Hapana.
Pole.
Asante. Ila wanavyoonekana watavifuata muda wote. Ila.
Usiogope mdogo wangu. Huwa ameshaondoka. Sawa. Kuwa na amani.
Sawa.
Sidhani kama atatusumbua tena, sababu vitu vyetu tumeshapata.